Karibu katika Mahusiano Talk Season 1, na leo ni mwezi wa pili. Tutakuwa na angalau season 11 katika mwaka huu. Hallelujah. This is season 1. We will go every month, we will have a season of Mahusiano Talk. And ninailaunch hii program leo, siku ya leo, na ninaamini huu ni mwanzo ambao Bwana ataenda kujitwalia utukufu kupitia vijana wake. Mtu ataniuliza, kwa nini mahusiano? Kwa nini sio utakatifu? Pastor, unaanza kukengeuka. Mahusiano, kwa nini unafundisha mahusiano? Alafu sasa sitafundisha mahusiano, kuna ile mahusiano ya kijamii, kuna mahusiano ya mtoto na baba, lakini mimi sifundishi hayo. Naongelea yale yale mahusiano unayoyajua, ambayo ni mahusiano ya nini? Mahusiano ya nini? Mahusiano ya nini? Kwani tumesema tuna mahusiano talk. Why did you come here? Umekuja kusikiliza nini? Ninaenda kufundisha yale yale mahusiano ambayo mnayajua na mnayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafundisha mahusiano? Na mahusiano ni nini? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya pili, mstari ule wa 18, anasema sio vema mtu huyu awe, nitafanya nini? Haleluya. Si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo Mungu original ya kwanza aliyokuwa nayo ilikuwa Adam amuumbe peke yake. Lakini akaona dunia akiwepo Adam peke yake, dunia haitaenda. Haleluya. Akasema ninamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Kwa hiyo leo nimekuja kuzungumzia mahusiano ambayo yalianza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Haleluya. Ambao ni mahusiano yatakayokusababisha uwe mke, alafu uwe mama, uwe mume, alafu kwa mapenzi ya Mungu ukawe baba. Asilimia kubwa ya changamoto, vitu vinavyoendesha dunia sasa hivi ni vitu viwili: mapenzi na fedha. Amen. Yaani watu tunakimbizana toka asubuhi mpaka jioni, viwili tu hivyo ndivyo vinavyotukimbiza. Watu wanamtafuta Mungu ili awape fedha. Uongo kweli? Hivi ungekuwa hamna mambo ya kuwa na hela kwa mfano, hivi unafikiri hata watu kanisani wangekuwa wanaenda? Lakini watu tunakimbizana kanisani ili Mungu atusikie maombi yetu na yale maombi yetu yasaidie maisha yetu angalau yawe mazuri. Haleluya. Yawe mazuri in which concept? Shekeli. Kungekuwa mna matumizi ya fedha, watu hata kazini wasingekuwa naenda. Ingekuwa naenda kazini kufanya nini? Kungekuwa mna matumizi ya fedha, watu hata wasingeajiriwa. Angeajiriwa ili afanye nini? Baada ya fedha, kinachofuata ni mapenzi. Watu wanakimbizana mapenzi, mapenzi. Vijana wanakimbizana. Ukikuta kwenye prayer point za vijana, mfano kwenye mkutano mkubwa ule ambao unakuta kuna watu 1000, ukikusanya prayer point za vijana hutakosa hitaji la ndoa. Naomba Mungu anipe mme mtu sahihi. Naomba Mungu anipe mtu sahihi. Na bahati mbaya nimeshavujisha mtihani. Nilikuwa nataka hapa kila mtu aandike malengo yake ya ndani ya miaka miwili ni yapi. Kila mtu angesema Mungu naomba nisaidie nipate mpenzi mzuri. Yaani hiyo ndo inaumiza watu vichwa. Nitapataje mtu sahihi? Haleluya. Haleluya.
Na watu wengi wanafikiri kinachosababisha, yani kinacholeta mapenzi au ndoa nzuri ni upendo. Lakini nataka nikwambie hivi, upendo unaweza ukashangaa hautunzi ndoa. Upendo peke yake hauwezi ukaifanya ndoa ikadumu. Ndoa inadumu kwa mambo mawili matatu. Mungu ni wa kwanza. Lakini baada ya Mungu unahitaji maarifa, unahitaji ujuzi, unahitaji hekima. Three things will build your marriage: wisdom, knowledge and skills. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi hawana maarifa kuhusu ndoa. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi hawana ujuzi kuhusu ndoa. Kwa bahati mbaya sana, watu wanakosa hekima ya kuitunza ndoa. Haleluya. Hapa nitegemea watu wajae, waje vijana wapate maarifa kuhusu mahusiano. Yaani kinachonishangaza sana ni kwamba vijana wanahisi yani ile kwamba alizaliwa na kiungo cha uzazi inatosha kuwa mke au mume wa mtu. Haitoshi. Kuna wakati hivyo viungo vya uzazi huwa hata ukipitia kwenye moto wa ndoa hutakumbuka hata kama vipo. Kuna mtu mmoja jana niliposti status na mume wangu, niliposti nani ya mume wangu, nikasema mume wangu, niliandika si my soulmate. Natamani nisome alivyonijibu huyu dada. Niliandika my man my soulmate. Dada mmoja akacomment akasema, hongera mtumishi, Mungu alikupa kufanana naye. Sisi tuliopata hasara tunaogopa hata kusafiri. Analeta malaya ndani tena anabadilisha kama nguo na haogopi. Vijana mlioko hapa ninawaibia visirisiri hivi. Akwambia bora hata wewe. Maana wenzako hata tukipata msiba hatusafiri, tunachunga. Utamchunga mpaka lini? Utamlinda mpaka lini? Mabinti mnaokimbilia kuolewa, huambiwi, huelezwi. Mimi kama nivyo natoroka. Toroka mama, tukusaidie kutoroka kabisa. Alafu ndio ukienda huko unakutana na hicho kimeo ambacho ukisafiri tu, Waswahili wanasema kitu na box. Maarifa, ujuzi, hekima vinaitunza ndoa. Mungu pekee. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea sura ile 4 mstari wa 6, anasemaje? Anasemaje jamani? Huo mstari kila mtu anaujua.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ukikosa maarifa, you are in a position to be distracted in your marriage. How much knowledge do you have? How much knowledge do you have? Hivi binti unataka kuolewa, hapa nikikuuliza mtu mmoja, unataka kuolewa, una maarifa kiasi gani kuhusu ndoa? Mpaka useme jamani, mimi msiponiruhusu natoroka. Una maarifa gani atakao kuhakikishia unaolewa na mume wako miaka 90 ya ndoa msiachane? Maarifa gani ulionayo? Ngoja niwaibie siri. Ndoa sio hicho kiungo cha uzazi. Ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa. Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa hata maarifa yenyewe, kwa Kwa sababu nikwambia hata tendo la ndoa linahitaji ujuzi. Sema ujuzi dada. Una ujuzi? Una ujuzi? Una ujuzi wa kufanya tendo la ndoa? Unao? Maana kuna watu wako kwenye ndoa na wanatoka kwenye ndoa. Kama ndoa ingekuwa ni tendo la ndoa, watu wangekuwa watoki kwenye ndoa. Kwa nini wanatoka kwenye ndoa? Wanakutana na watu wasio hata na ujuzi wa kulifanya hilo tendo la ndoa. Sasa mwanamke mwenyewe hata hajui chochote. Mtumishi mmoja wa Mungu siku moja akanipigia simu akaniambia, Pastor, nimeoa mwanamke tuna miaka 3 hatujawahi kushiriki tendo la ndoa. Tumekosa mtoto. Sasa si yule binti alikuwa na alivyotolewa, sio alienda kufanya nini? Maarifa. Aka kapati ngoja nikaache. Nitakaongelea kesho ibadani hapa kanisani. Tuna ibada ya familia na ndoa. Turudi kwenye mahusiano. Na kama ambavyo nimesema tunaongelea kwa habari ya mahusiano ya ndoa. Vitu vya muhimu kuvijiuliza kabla hujaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Swali la kwanza, unaingia kwenye mahusiano na nani? Unaingia kwenye mahusiano na nani? Bwana asifiwe. Unaingia kwenye mahusiano na mtu gani? Kwa sababu si kila mtu unatakiwa ufanye naye mahusiano. Vijana mnaonitazama, vijana mlioko hapa, sio kila I love you na unasema I love you too. Nakupenda, nakupenda pia. Hello? Hello? Unatakiwa ujiulize hayo mahusiano unayafanya na nani? Kwa sababu si kila kijana wa kiume au wa kike anakufaa wewe kuingia naye kwenye mahusiano. Haleluya. Ile kuambia tu I love you haitoshi. Kusema ngoja niingie tu huyu kwa sababu ameniambia I love you. Viko vigezo ambavyo unatakiwa uvitazame kwa mwanaume au binti yeyote ambaye anataka uingie naye kwenye mahusiano. Si kila anayekwambia anakupenda basi na wewe lazima umpende. Ile tu kwamba umekaa umesubiri sasa mabinti anasubiri tu mtu aje amwambie I love you. Na unasema hilo hilo baba ndio nilikuwa nasubiri kuambiwa. Ninakupenda pia. Don't say I love you too if you don't love the man. Na wewe jifanyie self evaluation, huyu mtu kweli nampenda? Na kama nampenda, kwa nini ninampenda? Jitafakari. Jiulize, hivi akavulana haka ikitokea tu kakanioa, nitapata ujasiri wa kukatambulisha kwa ndugu zangu? Kavulana ambako kakiwa kanakuja ni kama kanarudi. Au libaba, nakwambia libaba limejaa hilo. Jiulize na wewe umelipenda. Hallelujah. Self evaluation, uulize moyo wako. My heart, do you really love this person? Ndio maana ni kitendo cha ajabu sana mwanaume au binti unaambiwa I love you, hujakaa hujajitafakari na umeshajibu I love you too, thank you. Wewe mwambie taratibu baba. Nakwambia hey, nakupenda, unasemaje? Mwambie nipe muda nikaulize moyo, nikakufanyia evaluation, nikakuweke kwenye ubao nianze kukuchambua chambua kama karanga, nione kweli unanifaa au unifai. Mchukue mpeleke chumbani kwako, mweke mahali, anza kumchambua chambua. Hivi huyu mtu kwa hizi tabia zake nitamweza kweli? Kabla hujasema I love you too, Haleluya. Maana wengine mkishaambiwa I love you, umeshasema I love you too dada, hujamchambua, afu baadaye ndio umeshaenda umefika katikati ya barabara unasema ngoja kwanza nimwangalie hivi huyu mtu kwa hizi tabia. Wewe kwa nini hivyo vitu kuvifanya kabla hujamwambia I love you too? Msifanye mioyo ya watu kama nini? Kama vifaa vya mazoezi. There's no spare parts kwenye mioyo ya watu. Mioyo haina spare. Hata tu kumwambia nakupenda pia, kumbe hata umpendi. Kwa hiyo jambo la kwanza kabla hujakubali mahusiano yoyote, jiulize unafanya mahusiano na mtu gani. Jitahidi upate information za muhimu, taarifa za muhimu kumuhusu yeye kabla hujamwambia nakupenda pia. Taarifa ni muhimu. Amen. Hata tunapoenda kupanda magari, tunapoenda kupanda ndege, kuna taarifa tunahitaji kuzipata kuhusu hilo basi. Hili basi linaenda wapi? Hivi hili basi huwa linafika? Kuna basi kabisa ukilipanda uwe na uhakika ufiki siku hiyo. Mtaunganishwa na magari mengine manne ndio mtafika mwisho wa safari. Ile tu kwamba hili gari linaenda Njombe, Njombe jamani, uliza taarifa za hiyo Njombe hilo basi. Kwa hiyo kabla hujaanza mahusiano, tafuta kupata ABC za huyo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano kabla hajakulazimisha useme ndio haraka. Mojawapo ya taarifa za muhimu za kufahamu kwa ndani kwa jubali ya mtu kabla hujaingia naye mahusiano, kabla hajawa na wewe alikuwa na nani? Haleluya. Je, wewe ndio mtu wa kwanza amekuja kukupenda? Kwa sababu gani unatakiwa kujua kwa alikuwa na nani, yani past relationship yake ilikuwa ipi? Ingawa sio vizuri sana kuvichokonoa, lakini kwa amani na afya ya mahusiano hayo ambayo unahisi unaweza ukayaanzisha ni muhimu sana. Kuna watu hapa anakuja anakuambia I love you, kumbe ni mume alishaoa alishaacha. Kaoa akaacha watu watatu wanne. Na alafu sasa nikwambie, mtu sahihi wa kukupa taarifa za huyo za I love you sio yeye. Sio? Maana yeye atakudanganya. Atakwambia baby I'm virgin, yani sijawahi hapa nilipo. Sijui ile, kumbe dada alishazalishwa watoto wanne huko kijijini kawacha. Amen. Tafuta watu wa karibu. Ndio maana anasema hivi, swala la mapenzi na mahusiano sio vya kukimbilia. Haleluya. Mutafuta ndugu zake wa karibu. Ndio maana wewe usikakutana na mtu Ubungo, siku hizi stendi sio Ubungo, Mbezi. Unakutana na mtu kwenye gari, umeshuka umetoka zako Korogwe, mwenzako ametoka zako Mbeya. Mnashuka muda ule anakuambia dada vipi nimekupenda. Dada samahani kaka. Sawa, kuna zile za wengi zilikuwaga hivyo, wamekutana kwenye mabasi I love you, I love you, lakini ndo hawa wanaogopa hata kusafiri. Mahusiano sahihi hayahitaji haraka. Mwambie hebu nipe muda. Halafu sasa anza kuuliza uliza, mwenzetu huyu mtu, pata hata rafiki yake mmoja. Tafuta tu njia yote upate taarifa za huyo mtu. Tatizo ni kwamba wengi tunatoka huko Mabupande, wengine si Buzebazeba, wamekuja hapa da. Amekutana wote. Watu they have history. Kuna watu wengi wametelekeza ndoa zao vijijini, anakuja na kutaka wewe kukuoa. Kuna mwingine ameacha watoto wanne kwa mama yake kijijini. Akija anakuambia, I don't know any man. Shame on you. Mahusiano, usiogope kutoa gharama kufuatilia mahusiano kama kweli umejiridhisha. Sasa gharama bwana, mambo ya kufuatilia fuatilia, mimi siwezi kusafiri kwenda mkoani. Nitaenda tu kutoa mahali. Wewe unaenda kutoa mahali hujui mtu. Yaani hiyo unafuata ufuatiliaji huo kabla hujamwambia mtu yes I do. Nakupenda pia.
Mapenzi, watu wanasema love is blind, lakini siku hizi love is not blind. Don't be blind. Fumbua macho. Kuna vitu kabisa unasema hivi huyu nikiwa naye kwenye mahusiano huyu hata nifaa. Na ngoja niwaambie, ubaya wa mtu unaonekana wakishaoana. Kwenye semina ya mabinti na wamama niliwaambia. Sasa hivi ukiwa naye unamwona handsome akufa mtu. Ngoja kuzalisha watoto wawili watatu. Sasa Yesu wangu. Hivi huyu kaka mimi nilikuwaje nikamuokota? Nilikuwa nimesinzia au nilibebeshewa usiku gizani? Kuna mama mmoja ananichekesha anasema, yani mume wangu, yani kuna kitu fulani sikipendi kutoka kwake. Sasa wakati mnaoana ukiona. Wa baba na nyie mkimuona binti unachanganyikiwa, chuchu saa 6, mzalisha watoto wawili, chuchu zitakuwa saa 15. Ukimwambia akimbie hapa bila blezia mpaka stendi kule akimbie. Maana anapigwa vibao yeye mwenyewe na viungo vya mwili wake. Lakini yeye kwa sababu anasema, hey, chuchu saa 6, ndo kabili. She will not stay chuchu saa 6 miaka yote. Iko siku hizo chuchu zitamwagika zote kama maji mtungini. Mtoto kina umbo kama nyigu, ngoja bebe mimba 5 kama mama hapa. Tumbo na huku nyuma hujui tofauti. Akikaa hivi unajua hivi kule ndo mbele au ndo nyuma. Morphology huwa inabadilika. It will not stay that way. Hallelujah. Kwa hiyo usikimbilie. Ukiona nimechanganyikiwa, acha kuchanganyikiwa, jitafakari, ufanye maamuzi sahihi ya huyo mtu unayetaka kuoana naye au kumuoa. Hallelujah. Kuna watu wamewapa mimba, amempa huyu mimba, amempa huyu mimba, amempa huyu mimba, ameacha. Na wanakuambia nataka kukuoa. Muhimu sana kwenye kila mtu anayekuja kwako, muombe Mungu. Aliye sahihi Mungu atakufunulia. Ile tunavyosema kabisa, jamani, nipe muda wa kuomba. Omba kweli. Hata wakati mwingine kabla hata hujaanza hivyo process si kwenda kwao si wapi, omba kwanza. Mungu ni mwaminifu, atakufunulia. Neno la Mungu anasemaje? Mungu hatafanya kitu pasipo kuwafunulia watumishi wake. Haleluya. Jambo la pili la kujiuliza, ABC nyingine ya kujiuliza juu ya huyo mtu ambaye anakuambia anakupenda kabla ya wewe kumkubalia. Jiulize, nini malengo ya hayo mahusiano? Yaani kwa nini anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe? Nini malengo ya hayo mahusiano? Kwa sababu sio kila mahusiano huwa yanaenda kwenye ndoa. Yaani kuna watu mahusiano yake anasema I just want to buy time with you. Yaani nataka nipoteze poteze muda, siku ziende. Hallelujah. Siku zifanyeje? Kuna watu wanaokuja ili abuy time huku akiwa anasubiri mtu sahihi. Yaani anaona mtu sahihi hajaja, kwa hiyo anasema aka naweza nikakatumia tumia nikiwa natafuta mtu ambaye tutaendana. Kwa hiyo binti, kijana, usijidanganye. Sio kila anayesema anakupenda anataka kukuoa au anataka kuolewa na wewe. Wengine wanataka kubai nini? Time. Maana anaona amechoka kuwa mwenyewe mwenyewe, kwa hiyo anatafuta company. Alafu watu wa namna hiyo unashangaa nakwambia, yani unakuta umejitoa, sasa mabinti. Umetoili. Umejitoa nakwambia vocha unamtumia. Nitaongelea huku chini. Hutakiwi kumtunza mwanaume wewe. Unampa vocha umekuwa baba yake. Dia nimeishiwa huko. Yaani hata sijana unaweza kunisaidia ka 2000 hapo. Acha hizo wewe kijana. Yani dia niko tu hapa idle ghetto, sina hata chakula. Na hakuna kuolewa na mtu anaishi ghetto. Ghetto maana yake nini? Ghetto sio nyumba ya heshima.
Haleluya. Sasa unashangaa binti ndio hiyo, mnakuta vijana wanaishi ghetto wako kama 6 hivi. Kwa hiyo Jumamosi kama hii wanapangiana, sasa leo mimi na mtu wangu. Kwa hiyo mazee vipi inakuaje? Ah, ngoja sisi tutoke tukuachie. Dada unaingia mle dada. Dada unafua nguo. Dada unadeki hiyo nyumba wanaishi watu 10. Alafu mko pale unampikia si uji si chips. Anakuambia aisee atakayekuja kukuoa atafaidi. Yaani wewe unajijua ndio bibi harusi mtarajiwa, hapo anakuambia anatakaye kuja kukuoa atafaidi sana. Maana unajituma. Binti, do not be deceived. Not every I love you leads you to marriage. Do not do women duty. Don't do women wives duty kabla mtu hajakuoa. Kama unahisi mikono yako inawasha sana nataka kufua, dada njoo unisaidie basi, hapa nina nguo nyingi za kufua, watoto watano sio mchezo. Njoo Jumamosi niambie mama una nguo zote hapo nikusaidie. Sio kila Jumamosi huyo unajipeleka ghetto la watu kufua nguo, afu mtu anakuambia yaani atakaye kuja kukuoa mazee atafurahi sana. Afu hapo ndo kuna hisi wewe ndo mazawaifu mtarajiwa. Au siku ya siku anakuambia hey my dear, vipi poa? I say juzi tulipokuwa kwenye ile sherehe, yule rafiki yako nilimpenda, unaweza kaongea naye. Ukaniconnect naye. Wa hivyo amekuja he has come to buy time with you. Kukupotezea muda. Kwa hiyo hebu jiulize huo uhusiano ulionao sasa hivi. Ni uhusiano ambao utaleta ndoa au mnapotezeana muda? Mko mnasaidiana kutafuta mtu sahihi. Haleluya. Huyo uliye naye kweli anakupenda au ndio yuko anasubirishia kwako apate mtu sahihi? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Mwingine anakuja kwako ili kupunguza stress. Ana stress za hela. Ana stress fulani anazozipitia. Kwa hiyo anakutana na wewe anakuambia, vipi tunaweza tukawa wote? Kumbe mwenzako anapitia msongo fulani wa mawazo. Anataka wewe umsaidie, labda kaachika. Alikuwa na mpenzi wake, mpenzi wake kampa kibuti. Alafu wewe unasema, bwana si ndo huyu. Kumbe amekimbia maumivu ya kuachwa. It's not kwamba he loves you. Lazima ujiulize. Na huyo mtu mkikaa naye muulize kabisa, unataka mahusiano yangu mimi na wewe yawe yapi? Kuna mwingine anataka kutumia kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Vipi tunaweza tukanani? Yaani kuna vijana haoni aibu. Mmejuana kileo, kesho anakuambia twende ghetto. Mkishaenda ghetto ndio mwisho tena na namba yako ana block. Wapo mabinti wa hivyo. Haya, kesho tena unakutana na mwingine. Ashakutumia. Yaani binti umeingia kwenye mahusiano hata miezi 6 bado ushalala na mwanaume. Dada. Dada. Wamo kwa jamvi la wageni. Ma siku hizi hata mpaka mtu mtukupe jamvi tumekuzoea. Ukija tunakupa pale nje kwenye nguzo nguzo kwenye matofali ukae hapo tupige story utaondoka. Wewe mtu amekuja tu leo. Kesho ushaenda ghetto. Kesho kutwa dada ushamaliza kila kitu. Shame upon you. Hata ukiachwa utasikia aibu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona mama na kima chake chapita kima cha marijani. We dhahabu gani? Unaenda kufanya uzinzi kwenye ghetto. Guest house ya 5,000. Alafu nauli unapewa buku. Umenunuliwa chips kavu. Wewe ni wa chips kavu kweli? Huwezi kujinunulia mwenyewe chips. Au saa nyingine kabisa unakuta mmeenda hapo nakwambia una 5,000 hapo unisaidie niagize chakula.
Kwa fedha yako mwenyewe unajiaibisha. Leo mabinti muondoke hapa mkizijua thamani zenu. Mwanaume anayekupenda hata kutumia. Hata kufanya nini? Hata kutumia kabla ya ndoa. Whoever tells you that he want to sleep with you before marriage, wazazi wako hawamjui. Mchungaji wako hamjui. Mtu ambaye akija kukwambia unaweza ukaja kwangu kulala, mwambie tunaweza tukaenda kulala wote kwa mchungaji. Akikubali atakimbia. Mabinti wengi hamzijui thamani zenu, ndio maana uko tayari kulala popote na mwanaume. Wengine vichakani, wengine kwenye nguzo za umeme, wengine kanga umepewa nani unajidai na kimtandio tandio, akwambia tandika hapo chini. Binti wa karne hii, why? Hallelujah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kunajisi mwili wa Kristo ndani ya kanisa. Utukufu wa Mungu umeondoka, haupo tena. You are trading your body like nobody. Unawashwa nini dada? Kaoge maji ya moto ulale. Mhubiri amesemaje wimbo ulio bora Sulemani? Anasema usiachochee mapenzi mpaka atakapoona vema yenyewe. Unachocheje mapenzi? Wewe tu uko busy mna chat. Mapenzi, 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 mapenzi. Kwa nini usiachochee? Alikwambia kesho njoo, huyo ushakimbia. Maana alishamaliza kila kitu kwenye simu. Biblia inasema msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu nini? Mazungumzo mabaya yanafanya nini? Tabia njema. Yale unayoyazungumza, yale unayoyachati yatadetermine kesho mahusiano yenu yatakuwa yapi. Mtaishia kuvuana nguo na kanisani hamtapelekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla ya kuja, jambo la kwanza, huyo mtu anaye unahusiana na nani? Nani unataka kuanzanisha naye mahusiano? Kwenye hiyo jambo la kwanza kuna vitu vya kujiuliza. La kwanza tumesema kabla ya kuja kwako alikuwa na mahusiano na mtu gani na kwa nini hayo mahusiano yake alikufa? Muulize. Kaka, umeniambia ushaachana na huyu, umeachana na huyu. Kwa nini mliachana? Kwa nini mliachana? Jambo la pili, nini malengo ya mahusiano yenu? Kama ambavyo nimesema, sio kila mahusiano yatakusababishia ndoa. Mahusiano mengine mtu anakula muda wako, mnapotezeana muda ili kila mtu apate mtu sahihi. Mwingine anakuja ili kukuchuna. Sema kukuchuna. Yaani ukishaingia kwenye mahusiano na mtu, umemwambia tu I love you leo, kesho anakutumia message, dear, tunadaiwa kodi ya nyumba. Kwa hiyo asingekuja hiyo kodi ya nyumba isingelipwa. Hasa vijana siku hizi, vijana wa siku hizi wanapenda kubebwa. Hivi tena akijua una kakazi kako kazuri dada, na una gari, hey, na umepanga sehemu nzuri, unakuta tu saa 12 nakupigia, hello baby, uko nyumbani? Nipo nyumbani. Akishakuja aondoke mpaka amekula. Hapo mwenzako kashapitisha siku hapo, bajeti yake ishapita hapo. Wewe unasema yani napendwa, yani mpenzi wangu kila wakati yuko nyumbani. Unapendwa au unachunwa? Marufuku kuleta mwanamume nyumbani kwako. Akija aje na gunia la mchele na aishie getini aende kwake. Sio akikuletea gunia la mchele anahakikisha amelila amelimaliza. Tarehe 1 mpaka 16 yupo. Hapa anunua tu mchele, gesi anunui, mafuta juu yanatoka wapi? Mchele wenyewe katumia na mama mdogo wake kutoka Njombe huko si Ifakara.
Amina. Kwa hiyo mahusiano mengine ni kuchunwa. Mtu anakuja ili akuchune. Wanaume. Na siku hizi wamama, kuna wamama wana tabia mbaya. Anamwelekeza binti yake kwa wanaume wenye hela hela ili asaidike maisha huko kijijini. Mwanangu ukienda huko mjini, hakikisha unatafuta kimwanaume chenye hela. Kwa na siku mbili unashangaa, mmejiona tu na binti leo. Ndani ya siku 10 mama yake anaanza kupigia simu, mwanangu kwema hukujua. Hivi huko da kuna jua kweli? Yaani mwanangu huku tumelima mazao hakuna kinacho nani. Hata hapa hapa nina shemeji zako hapa. Hata shuleni ni kazi ndugu yangu. Kama una chochote tusaidie tu, sasa tutafanyaje? Wewe mama mkwe ushindwe kwa jina la Yesu. Mama mkwe hata yani mwezi hujamaliza ushaanza kulilia kijana hele. Na hapo sasa unakuta mama mkwe amesha, yani yule binti yake ana wanaume kama 10. Anatumia kama mtaji. Yetu anamwambia wewe ukisha kwenda naye mwezi nitumie namba yake. Mwanangu huku tunavuja baba, huku tuko Rombo ndani ndani. Yaani mabati mwanangu yameshaharibika. Kwa hamna namna jamani, hata utusaidie eti. Ila Warombo hawafanyi hivyo, mnisamee. I'm just giving an example. Hallelujah. Kwa hiyo kuna mtu anakuja nia yake ni kukutumia wewe kama kitega uchumi. Wamejiwekea mikakati hapa, lazima tujenge nyumba iishe. Tunafanyaje? Tafuta vijana hata 10. Na kijana ukishasikia mama mkwe akakupigia simu, ndo nishakubarika. Mama acha basi nitume chochote. Haya leo natuma laki. Baada ya wiki 3 anabipu. Mwanangu nilikuwa nakusalimia. Mnaendeleaje huko baba? Kwema huko na mwenzako? Mwaya huyo mwenzako yani tunza. Siku hizi mahusiano ya shida. Shike vizuri. Haya mwanangu, basi sawa, nikikata simu kuna message nakutumia. Kuna ujumbe huko nitakutumia. Ujumbe huo unashaka mama mkwe. Wewe mwenyewe ushamuita mama mkwe. Acha akunyosha. Anaingia. Mwanangu hapo unaweza kanikopesha hata 300,000, tukikata tukivunja vikoba nitakurudishia. Sasa unaona aibu. Unakuwa unaona nini? Aibu. Wajiulize sasa hapa, acha tu nimsaidie mama mkwe. Kumbe mama mkwe ana vijana wengine 10. Wote anawafuadia ujumbe ule ule. Nyumba wamejenga hawajajenga. Alafu mwisho wa siku mama mkwe anamwambia achana naye yule. Washajenga zao nyumba yao. Not every I love you ni I love you kweli. Wengine wanataka wakutumie kama chanzo cha fedha. Mabinti, ninakuonya, marufuku kumpa mwanamume hela. Marufuku. Hata vocha 2000 usimpe. Vijana mtakoma. Kwani kabla hajakupata wewe hizo vocha alikuwa anatoa wapi? Unakuta binti kabisa unaiba hadi kwenu. Unamtumia 50,000, mwanaume unamtumia 50,000. Shindwa kwa jina la Yesu. Yeye ndo anatakiwa akupe. Na vijana msiwape wape hawa mabinti hela. Afanye kazi, sio kazi yake tu anashinda na chati. Mwambie amke akafanye kazi. Mwanamke wa mithali anaamka kabla ya kujaisha usiku. Biblia inasema anatafuta shamba na analinunua kwa mikono yake, anapanda mizabibu. Anafanana kama merikebu ya biashara. Huangalia kama biashara yake ina faida. Huweka mikono yake katika kusokota. Binti unalala tu, una kazi, unasubiri wanaume, utasha. Tafuta kazi yako. Ndio hao mnapewa chips kavu na shilingi 1000 ya nauli. Ule msemo wa nauli, tuma nauli. Acha kumpa binti fedha ambaye hujamuoa. Yaani nimemsomesha kabisa, unamsomesha mke wako. Alafu unamsomesha mwenyewe hujasoma. Unafikiri kwa nini asiende kuwapenda wasomi wenzake?
Acha asomeshwe na baba yake na mama yake aliyemzaa. Una uchungu sana huko kijijini kwenu, ndugu zako wote wameshasoma. So katafute ndugu wa mjomba wako wasomeshe. Haleluya. Haleluya. Mtu tu umekutana wiki mbili dada, ashakuelezea maisha, matatizo ya ukoo mzima. Bibi anaumwa vidonda vya tumbo, babu amepata stroke, sijui nani, matatizo yote uyabebe wewe. Mwisho wa siku unakuta kijana wa watu unajiwekeza, unajiwekeza, kumbe wala hata hakupendi. Ni kweli huwezi kwa provision ni kitu cha muhimu kwa mwanaume, lakini kijana, anza kuprovide kwa mtu ambaye hata umeshamtolea mahari, mmeshatangaza ndoa, ndio anza kaangalia kufanyaje kuprovide. Sasa mtu tu ndo mmejuana wiki, ushampa hela ya kiwanja dada, umesha sijui fanyaje, utalia. Haleluya. Jambo la tatu ni muhimu ujue huyo mtu unayeenda kufanya naye mahusiano anafanya nini kujiingizia kipato, anafanya kazi gani? Tukisoma Mwanzo tunaona ya kwamba Mungu kabla hajampa Adamu Eva alimpa nini? Bustani ailime. Hakupata tu angalie, aliambiwa lima hii bustani. Kwenye bustani kuna nini? Kuna mboga. Kwenye bustani kuna migomba. Kwenye bustani kuna matunda. Kwenye bustani kuna miogo. Kwenye bustani kuna mahindi, utapanda, utavuna. Kwenye bustani unaweza ukaweka hata kuku. Haleluya. Unajiingizaje kwenye mahusiano ya mtu? Unamuuliza, kaka unafanya kazi gani? Ah, kazi. Ah. Ese, hapo kwenye swala la kazi, hebu kwanza hebu tubaache. Niulize kingine. Ah, kuna issue fulani hivi huwa nafanya sometime kama deiwaka fulani hivi, ila we cha mambo ya kazi acha nayo. Wewe tu jua mimi nakupenda dada, mimi nakupenda. Swala sio nakupenda, unafanya kazi gani? Sio ukawa jambazi. Unafanya nini? Kama unabeba kokoto niambie, na tutaenda wote nilione hilo eneo unaloponda kokoto, ukae hapo nione. Sio ni aibu, unafanya kazi gani? Siku hizi vijana malio malio tu, they don't have anything to do. Wanazurura zurura tu mjini. Unafanya kazi gani? Maana maisha mtaka mimi kuna kijana mmoja mwambie tafuta kazi. Huwezi kuwa huna kazi. Utaoaje ukiwa huna kazi? Mke wako utamlisha nini? Utamlisha nini mke wako? Maana kinachowakimbiza ni tendo la ndoa. Haya, miezi miwili mama hiyo imevimba. Ndio yale unaanza kukwenda kwa majirani. Dada, unaweza kunisaidia vinguo vyako wakati uko mjamzito? Wewe wakati unamjaza ndugu yangu hujafanya maandalizi, unataka kuomba majirani. Hela huna. Mtoto wa watu anataka chipsi, chipsi huna dada kaka. Amekunywa tu uji. Vitu vingine vya kujileteleza. Ngoja nikwambie, mimba nyingine zinaweza zikaja kama bahati, yani za pili za tatu maisha sasa yanaweza kuwa. Lakini mimba ya kwanza huna tena eti dada. Mtoto ujue akijifungua hata kabebi show hakuna. Mme. Haleluya. Binti, usiolewe na mwanamume asiye na kitu cha kufanya. Haleluya. Asiye na kitu. Mimi ukiniletea hapa kijana na kuuliza anafanya kazi wapi? Swala mimi kazi, it doesn't care whether kazi ni kubwa au ni ndogo, lakini awe ana kibarua, anatoka asubuhi anarudi jioni. So unatoka unamwacha ndani anaangalia TV. No, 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 no. Mume ni kichwa. Mume ndo ambaye Mungu alimpa kazi ya kuilima bustani na kuitunza.
Usema ngoja tu nitamsaidia huko mbele kwa mbele. Unamsaidia wewe ni mzazi wake. Kijana, hujaoa binti, muulize naye anafanya nini. Sio tu ni binti anashinda tu nyumbani. Swala la kazi, kazi ni kazi yoyote, lakini awe ana kitu anakifanya. Maana kuna mabinti mmekaa tu na nyewe kwenu, mmekaa tu hamjishughulishi, mnakula ugali wa wazazi wenu, alafu mnasubiri ndoa. Hufanyi chochote. Hufanyi chochote dada. Kaomba hata ofisi ukafagie. Mimi hapa nataka mtu akunisaidia kazi. Siwezi nikafanya kazi za ndani. Kwani Yusufu alikuwa house boy? Kuna rafiki yangu mmoja nimeenda kwake pale leo. Ana mabinti, ana watoto, Mungu amempa neema ya watoto 6. Amen. Wote ni seti za mapacha. Mapacha wa kwanza wa kike na wa kiume, mapacha wa pili wa kike wa kiume, mapacha wa tatu wa kike. My very good friend. Na ameamua kuna namna amejitengenezea pale, hataki stress. Kwa hiyo nikamuuliza una watu wangapi? Anasema nina wasichana wawili. Mmoja kazi yake anadili na watoto tu wadogo. Mwingine anafanya kazi nyingine. Alafu ana kijana. Kijana kazi yake ni kupiga deki. Mpo? Kijana anapiga nini? Na ana nyumba kubwa gorofa. Kijana anapiga deki, anafagia nje. Jamani, na mimi natafuta kijana wa kupiga deki. Kama unanitazama na unaweza ukapiga deki, please you will find me after here. Usidharau kazi. Yusuf alikuwa anapiga deki nyumbani kwa Potifa, lakini baadaye akaja kuwa waziri mkuu. Wewe kijana unashinda tu umelala unaomba vocha mdada akutumie. Mimi siwezi kufanya kazi ile. Mimi siwezi kufanya kazi ile. Watu wanaoendaga Ulaya, ngoja niwaambie, mimi nimeishi Ulaya. Nimeishi Ulaya, nimeishi Marekani. Alafu leo nataka niwafundishe kwamba kuna tofauti ya Ulaya na Marekani. Maana watu wanajuaga Ulaya ndo Marekani. There's a difference between Europe and America. Asilimia kubwa ya kazi watu wanafanya kule. Tena wanaume, unakuta mtu yuko kule anasoma PhD. Kazi anayofanya ni kudeki. Ni kufanyaje? Kudeki. Lakini hapa umuite kijana umpe kazi ya kudeki, akubali. Hivi kwa unapewa kazi ya kudeki afu unalipwa 300,000. Familia yako itaisha ishi. Acha kuchagua kazi. Mabinti, acheni kuchagua kazi. Kijana unataka kuoa, kazi yoyote huna, hufai kuoa. Haleluya. Kwa muulize anafanya kazi gani? Halafu muulize anaishi wapi? Kwenye kuishi hapo. Mi bwana niko bado kwa maza bwana. Wewe unaishi kwa maza, mimi unataka kuniolea kwa mazako. Kijana yoyote anayetaka kuoa lazima uwe na kwako. Na sio ghetto. Aniko tu tuko ghetto kama vijana watatu hivi wanne. And you want to mail me. Hicho chumba cha vijana wanne mimi nitaishije hapa? Haleluya. Ni muhimu awe na mahali pazuri pa kuishi. Vijana, usioe ukiwa unaishi kwenu. Mke wako sio wa baba yako na mama yako. Mke ni wa kwako. You need privacy. Maana mkioana tu mwezi wa kwanza na unaishi kwa mama mkwe na baba mkwe, unamsikia mama mkwe, mwali dada ndo naamka sasa hivi. Naona shughuli ilikuwa pevu huko usiku leo. Mke wako usimuolee kwenu. Peleka hata kama ni chumba kimoja, lakini awe na uhuru ni kwake. Amen. Vijana mnanisikia? Wazazi wako wanakupressurize, acha tu tuoe tu hapa kuna vyumba vingi. Hapana.
Marufuku kijana kuolea nyumbani kwenu. Katafute mwenyewe chumba chako, na hicho chumba unalipa mwenyewe kodi. Kuna kuwaga na ile harusi wazazi wanasema tunatoa zawadi jamani, tunamlipia kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo baada ya mwaka mzima, hello. Kijana awe na mahali panapoeleweka pa kuishi. Awe na vitu vya muhimu, jiko, masufuria, kitanda. Haleluya. Amen. Usoma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike sura ile ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 6, tunaona Mtume Paulo anawaambia watu wa kanisa la Thesalonike kwa habari ya kufanya kazi. Anasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wathesalonike wa pili sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 6. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asifanyeje? Asile chakula. Vijana wa kanisani wengi wavivu, they don't work. Pastor, mimi tu hicho unachokifanya kinakupa fedha. Tafuta kitu kitakachokupa fedha. Ndoa haitalindwa, haitaendeshwa kwa maombi. Inaendeshwa kwa ujuzi, maarifa na hekima. Na mojawapo ya hekima unayoitaka kuwa nayo ni wewe kuwa na kazi. Nikwambie mwanaume unayenitazama na wewe uliyeko hapa, mwanamke hata kutii wewe kama hautoi matumizi. Heshima ya mwanamume iko katika yeye kutimiza majukumu yake kama nani? Kwa hiyo akuheshimu wewe kama nani? Hela matumizi utoi, watoto shule upeleki. Kwa kama imetokea kwa bahati mbaya ni ajali umepata kwa muda, aidha umefukuzwa kazi ghafla, hiyo inaeleweka. Lakini toka mmeona wewe tu unakaa ndani, yeye ndo anaendelea kutafuta hela, akuheshimu. Asipokuheshimu pia ndoa haitaendelea. Kwa hiyo pona yako kijana, unataka ndoa yako ije idumu, tafuta kazi. Fanya kazi kweli kweli. Haleluya. Amen. Jambo la nne nadhani unaotakiwa kujiuliza juu ya huyo mtu anayetaka kukuoa au kuolewa naye, imani yake. Imani yake. Anamwamini nani? Je, anamwamini Mungu wako? Anaamini kwamba Mungu yupo? Sio tu ukikutana na mwanamke, yule dada jamani ana maipsi, ushachanganyikiwa. Tafuta kujua anamwamini Mungu gani. Maana tumesema mojawapo ya vitu vitakavyosaidia ndoa yako idumu ni Mungu. Sasa kama ni binti au kijana haamini mambo ya imani ya Mungu, ndoa haitadumu. Mungu anaweza kusustain mahusiano yakadumu. Lakini sasa kama huyo mtu unayetaka kuoana naye hana Mungu, muda mnasema jamani tuombe, anasema mimi siombe. Tumtafute Mungu, mimi simtafute Mungu. Hiyo ndoa haitaenda. Biblia inasema msitiwe nira. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema msifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tafuta kumjua Mungu wa huyo mtu ambaye unataka muingie naye kwenye mahusiano. Anamwamini Mungu yupi? Siku zote nasema hivi, mtu asiyemheshimu Mungu wake hawezi kukuheshimu wewe. Wanaume, mwanamke asiyeenda kanisani, asiyemuomba Mungu, hiyo ndoa kudumu sio rahisi.
Maana Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atafanyaje? Atamlinda. Sasa kama mlinzi mwenyewe haijui nafasi yake ya ulinzi katika Bwana, wewe utalindwaje? Lakini pia inasema kwenye kitabu cha Mithali, kila mwanamke aliye mpumbavu anafanya nini? Anaibomoa nyumba yake kwa mikono mwenyewe. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke asiyemjua Mungu na ukasema aje hivyo hivyo, mahipsi hayatunzi ndoa. Weupe hautunzi ndoa dada, baba. Mguu wa bia hauta maintain hiyo ndoa. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 30, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Acha kukimbilia matako, si maipsi hayo huwa yanaperepeta. There's a time they cannot work. Uzuri huo unachuja. Iko nyakati baada ya miaka haya mashavu yanashuka. Zile chuchu saa 6 zinakuwaga saa 16. Lakini yule mwanamke anayemcha Bwana ataomba kwa ajili ya ndoa yake, ataomba kwa ajili ya watoto wake, atakuheshimu wewe baba hata nyakati utakazopitia ngumu. Tafuta kumtafuta mwenzi ambaye anamjua Mungu kwa kweli kweli, sio kuigiza. Na vijana wengi siku hizi wanaenda makanisani wanajifanya wameokoka ili wawapate wanawake. Hey baba, hey baba, hey baba, pokea. Hapo huko anaangalia mabinti, wewe. Na ukisema, hey, yule kaka jamani akimbisha praise nataka kufa. Kamuulize Bwana. Shetani mwenyewe alikuwa anasifu mpaka watu wanadondoka. Yaani yule kaka jamani ananena kwa lugha, yule ndo ndoa. Wewe muulize Bwana. Vijana wengi umri wa kuoa ukifika ndo anakimbilia huku kanisani. Kaitafuta ile movie ya Jennifer Mgendi ya Joto la Jiwe. Ni Joto la Jiwe inaitwa? Joto la Roho. Yule baba alienda kanisani kumtafuta binti, naye akajifanya ameokoka, kana anabeba mwenyewe Biblia. Siku ya mwisho kwenda kanisani ni siku ya harusi, hakukanyaga tena. Kama mimi nilikuwa nimeenda kanisani ili nikupate wewe tu. Sasa binti anasema, hey, ni kaka wa kanisani mama. Kweli ni kaka wa kanisani, hata katikati za maombi anakujaga mama. Kweli usimsemee vibaya eti jamani. Hata shetani alikuwa malaika. Ukiangalia tu yeye anaimba, anavaa suti mwenyewe, anatembea ameinama. Wewe vijana ni wajanja sana. Wanajivika ngozi za kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Lakini ukiwa mtu wa rohoni, Mungu atakuonyesha yule ni kibaka yule, achana naye. Jambazi mkubwa yule. Anajifanya hivyo ili akupate. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba mabinti wakishaingia kwenye mahusiano hawaambiwi, hawaelezwi. Akishapenda dada. Mimi na mtu wangu leo asubuhi nimeamka saa 11 ametoroka, sijui kaondoka saa ngapi, sijui saa 6 usiku. Kanitumia message, msinitafute niko sehemu fulani nimeolewa. Nimeolewa dada, najiuliza sijui kaozeshwa na nani. But utakuja kukumbuka. Kwa nini ukaolewa saa 6 usiku? Kwa nini utoroke jamani? Kwani hivyo vitu katikati ya masketi yenu huwa vinaoza? Vitakauka? Vitahama? Vitaota vichaka? Nawauliza. Maana hivyo ndio vinafanya mnatoroka sasa, mwisho mkutane na majambazi wakatekate mapanga. Halafu kesho na kesho kutwa unakuja, hey, jamani, sijui nini. Pambana na hali yako.
Ngoja niwaambie mimi ninayewafundisha, nilifuata utaratibu. Nilipotaka kuolewa, utaratibu niliofuata, walienda washenga nyumbani kwetu, wakajitambulisha. Dada, mimi sikujipeleka kwa mwanaume. Nimekuja saa 6 usiku nigongee, nimeshatoroka wasije kwa wananikimbiza. Mimi niliwaambia nendeni kwetu, wakaenda mahali ikatajwa, ikatolewa. Nikaanza kwa process ya ndoa inakuwaje? Nenda kanisani. Tukaenda kanisani tukajitambulisha. Mchungaji akatutambulisha mbele ya kanisa, jamani, kuanzia leo huyu na huyu ni wachumba. Tukaanza kuenda mafundisho, mchungaji anatufundisha. Tumemaliza pale, nina uhakika kabisa mchungaji ameshasikia, ameshaanza, ameshatuweka kwenye utaratibu. Nikaenda, kinachotakiwa dada, umelelewa kwenu miaka 20, kawa kuage vizuri. Inahusu kutoroka saa 8. Nikaagwa dada, kaulize wa kwetu, nilifanyiwa send off ya mwaka mpaka leo inaelezewa miaka 10 iliyopita. Kijiji kizima ilitikisa, maana ng'ombe alishuka pale. Nimezaliwa kwa heshima, lazima waniage kwa heshima. Inahusu kujipeleka na begi lako. Umekuwa nyanya iliyooza hivi, zile nyanya za sokoni za bule bule zinaitwaje? Umekuwa masalu shoga yangu, kwamba ukichelewa hutauzika. Hey. Mabinti. Yaani binti yoyote unayenitazama na uko hapa, ukijipeleka kuolewa wewe ni masaru. Wewe ni nini? Masaru ambaye anajua baada ya masaa fulani ninaoza, sina thamani. Halo halo. Inahusu kutoroka saa 8 unaenda kuolewa. Jamani, nimechoka ila nimecheka. Nimemwambia hongera dada kwa ndoa. Haya, nimemaliza kufanywa send off. Nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam kwa dada yangu. Nikaja dada nikafanywa kitchen party ya heshima yote, nikapewa vyombo. Sio siku hizi kuna kitchen party zisizo na vyombo. Nilifanywa kitchen party ya vyombo. Mpaka leo vyombo ninatumia, nilipewa mwaka 2011 siku ya harusi yangu. Wakaniambia mwanetu, nenda ukavumilie hili lili. Nikapewa vyombo. Baada ya kitchen party kinachofuata harusi. Nikafanywa harusi ya heshima. Mimi aliyekuja kunifungisha ndoa alitoka Malawi. Alikuja na ndege akashuka airport, akaja akanifungisha ndoa, alivyomaliza akapanda ndege akarudi Malawi. Chapie Bwana makofi. Kumtoa mtu Malawi kuja kufungisha ndoa Tanzania mchezo? Sikuwa masalu dada. Sikuwa nini? Masaru. Kwa sababu yule mama, na ni mama aliyenifungisha ndoa hapo Mbezi Beach. Na ndoa yangu ilifundishwa kwa Kiingereza. Upo? Dada upo? Unafikiri ukijipeleka saa 8 usiku hiyo ndoa ya Kiingereza tunakuja kukufanyia? Tunakufungisha ndoa ya mkeka. Tumevaa vijiola. Halo halo. Yaani ninasikia la vile mabinti msivyojua thamani yenu na mnaniumiza sana. Mimi na hatiba ngumu sana. Lakini hivi ni mama gani ambaye ana upendo kwa watoto wake kama hivi? I'm calling you. Ninakwambia vitu ambavyo hata mama yako mzazi hatakwambia. Nina uhakika kabisa yule binti ameshawishiwa na labda mama yake akamwambia, nenda mwaya, nenda. Mwanangu wewe ushakuwa masaru, nenda tu. Lakini angekuwa ni mama wa maana angemwambia mwanangu subiri utaratibu. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Tunza heshima yako, tunza na heshima yetu kama wazazi wako. Hallelujah. Yes. Lakini nitakwambia nenda tu. Mama mmoja akaniambia, binti yangu Mwaya ameenda hospitali, ameambiwa ana changamoto ya utumbo kwenye uzazi. Kwa hiyo wakamwambia hivi, akiendelea inabidi tu azae. Inabidi tu azae kwa sababu huo uvimbe kwenye kizazi, akizaa ndo hayo maumivu hata ya tumbo yataacha. Nikamwambia yeye ulimwambiaje?
Nimwambie sasa mwanangu, wewe unataka una yule mchumba wako. Si ndio mnategemea tu mtakuja kuoana. Nenda tu akupe mimba. Muombeeni ana ujauzito. Nikasema mimi siombi. Sinichoshe bwana. Tumwombee mwaya, Mungu amsaidie ajifungue. Na yuko chuo. Mama gani unakosa hekima unamwambia mtoto wako mambo ya namna hiyo? Unamwambia dada kafanya uzinzi. Does it make sense? How do you feel in your heart? Your daughter is not married and you know this time my daughter is doing sex while she's not married. It's a shame. Ni aibu kubwa. Ni mbaya. Wa mama mnaonitazama, mwambie mtoto wako aitetee imani. Mtume Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ninajua, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 5, ninajua kwamba ndani yako una hiyo imani isiyokuwa na unafiki ambayo mwanzoni uliipata kwa nani? Kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike. Nami nasadiki na wewe unayo imani hiyo. Hallelujah. Wamama tunakuwaje tunawafanya watoto wetu kama vyanzo vya biashara kwa kwenda kwa wanaume? Alafu yule mama akasemaje? Hey, kwa sababu ndo mpenzi wake amekuwa naye muda mrefu toka yuko shule huko, amemsaidia hata masomo na wadogo zake. Ndio nimesema vijana, kuna mahusiano mnatumiwa kama chanzo cha familia cha uchumi. Usaidie wadogo zake, umsomeshe na yeye. But kinacho drive sio upendo wa kweli. Usifungwe nira na mtu asiamini. Mabinti zangu wazuri, mwanaume yeyote anayetaka kufanya tendo la ndoa na wewe kabla ya ndoa, muache. Fanya nini? Naona vile vijana wengi leo wanaenda kuachwa. Jamani, sitaki kesi. Vijana sitaki kesi, ila mabinti zangu, yani kama una boy girlfriend yote ambaye yuko hapa ushaachwa. Natangaza kabisa, yeyote ambaye ana girlfriend wake hapa na unamwambiaga ufanye naye uzinzi, amekuacha. Ila ndio vile mabinti akishapenda aambiwa aelezwe. Si nitawachoma sindano gani hapa? Ila nawachoma tu. Mwanaume anayekwambia njoo tulale wote na hajakuoa, mkimbie kama ukoma. Anavyokuambia wewe ndivyo anawaambia na mabinti wengine. Amen. Na mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia tendo la ndoa lisifanywe kabla ya ndoa ni wewe binti. Ni wewe. Maana wanaume ni dhaifu. Na njia pekee ya kuzuia kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, usiende kwenye mazingira. Anakwambia njoo kwangu, usiende wewe. Ukienda niambie twende wote. Anamwambia njoo maombi, namwambia mama yule mchumba wangu ananiambia twende wote mwanangu. Mimi niko tayari, mimi nawapenda wanangu, nitaenda na nyie. Sasa siku moja bana, I had this sister of mine. Sio alikuwa ananipenda au ndio ile alikuwa ananichunga. Wakati na boyfriend wangu tulikuwa tunakutana lakini sehemu za wazi. Sasa siku moja boyfriend wangu akaniambia njoo tukutane posta. Tukaenda posta bwana. Dadangu kama kawaida, alafu ni mama mchungaji. Tuko naye. Tukaenda wapi? Posta pale. Sasa kuna vitu vyetu tulikuwa tunataka kuongea vya siri. Tumekaa pale posta. Alikuwa tunaishi kule Kigamboni. Akasema yule nani, tuvuke basi pantoni twende wote kule Kigamboni, dada yangu naye huyo. Tukaenda mahali tukakaa na yeye akakaa. Sasa mchumba wangu akanitumia message, mwambie basi dada yako aondoke. Nikamtumia message nikamwambia naomba basi uondoke, kuna vitu tunataka kuongea. Akasema haya. Alipoondoka akasema msininyime chips, unibebe na mi chips. Haleluya. Kuona mimi nataka niwe kama dada.
Mchumba wako akakwambia si mwende wapi, na mimi nakuja na kusindikiza. Mimi hata mimi nitakuwa na hekima kidogo, nitakaa kama pale, ila marufuku kwenda kumuona ndani kwake. Utatafunwa na utaamini. I'm telling you. Hata kama uko kwenye mfungo wa tatu kavu. Unampelekea swala nani simba mwenye njaa? Mama tulikuwa tu kwenye maombi, dada mmoja akaniambia, yani mama nimepata ujauzito. Nikamwambia what happened? Yani mama na uwezo kuamini siku ile nimefunga. Wewe unafunga tena unaenda kujipeleka kwa simba. Tunaenda wote kuanzia leo. Juli unanisikia? Anakwambia twende, nakwambia haya mama, tarehe ngapi? Mimi niweke tu mafuta. Mengine nitachangia. Twende kwenye gari. Haya. Tunakutana na mtumishi Joshua. Haya mama kwenye gari upo kule anasubiri. Jamani, tunataka kuwatunzia heshima zenu. Haleluya. Wewe unaenda kwa kijana huko, unalala huko, unalala huko, unalala huko, why? Why? Alafu cha kushangaza kwamba mnaendaga kwa asili lakini matumbo yanawaibishaga. Si unatoroka ukaenda kuagizwa nyanya. Jamani, tunza, tunza. Wakati wake utafika tu. Umeagizwa samaki, ushamtumia kimessage, ndio nakuja muda huu haraka haraka nifungulie mlango. Wananisubiri, nimeacha mtoto amelala. No. Anayekuheshimu atakulinda. Anayekupenda atakusubiri. Mabinti, usiende kwenye geto la mwanaume. Amen. Haleluya. Lakini jambo jingine la muhimu kwenye imani, hakikisha mtu anamjua Mungu wake wa kweli. Na kipimo cha kumjua mtu anayemjua Mungu wake wa kweli na kumuishi, hata kushawishi kufanya dhambi. Na hata wenyewe wanaume mzikimbie zinaa. Yusufu alikimbia. Sio kwa sababu jamani si wanaume ni vyombo dhaifu. Hakuna chombo dhaifu. Yusufu alikuwa handsome lakini alimkimbia mke wa Potifa. Akasema, nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Dhambi ya uzinzi inaondoa utukufu wa Mungu juu yako. Inaondoa. Hivi unajua kitu ambacho hivi, ngoja niwaulize. Hivi mnajua kwamba Yusufu angefanya lile tendo na mke wa Potifa asingekuwa waziri mkuu? That was the end of his bright future. Biblia inasema kwenye hiki kitabu cha Mithali sura ya 31. Biblia inasemaje? Sura ya 31 nadhani mstari wa kwanza. Biblia inasema, nakusihi Lemueli, usiwape nguvu zako wale waharibuo mioyo ya wafalme. Haleluya. Mstari wa 3, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Mwanaume unapompa mume mwanamke, unapotembea na mwanamke unatoa nguvu zako, si ni nguvu zile? Lile tendo linapofanya ikasi ni zile nguvu zinatoka. Na zile nguvu kiroho zina. Ndio maana Biblia inasema mwanamume anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Anafanya tendo litakalo mwangamiza nini? Nafsi yake. Atapata jeraha wala halitaponyeka. Ninajua mifano ya wanaume ambao future zao ziliharibika kwa sababu ya wanawake. Mmoja wapo ni nani? Sulemani. Sulemani alipendwa na Mungu. Utaniuliza kwa nini unasema hivyo mchungaji? Biblia inasema Mungu alimtokea Sulemani akamwambia niombe chochote nitakupa. Chochote. Iwe Mungu akusaidie akikwambia niombe chochote utamwambia nini? Naomba dunia nzima iwe yangu. Maana hadi unachanganyikiwa. Lakini Sulemani akasema naomba tu nini? Hekima. Mungu akamwambia kwa sababu hujajitakia mali wala utajiri, nitakupa hekima, lakini na utajiri nitakuongezea. Kilichomuondoa kwenye mpango wa Mungu ni nini? Ni nini? Achana na wanawake.
Acheni wanawake, vijana, wanaume mnaonitazama. Only women can distract your future. I'm telling you. I'm telling you. I have examples. Mimi ninaye mtu ambaye future yake iliharibiwa na mwanamke. Na Biblia tena inasemaje? Utapata jeraha na wala kidonda chako hakitaponeka. Na utaibika, utakuwa si kitu cha kufaa. Vijana, acheni kupoteza nguvu zenu kwa mwanawake. Your future ni ya thamani sana kuliko mwanamke. Leo unatoa nguvu zako kwa huyu, kesho unatoa nguvu zako kwa huyu. Kesho utaishia umaskini. You will poor, you will die poor. Na angalia wale watu ambao unakuta ni mwanamume anajituma, ila akishajiingiza kwenye mwanawake anafilisika. Haleluya. Unataka kuwa mwanamume mwenye heshima, mwenye kuheshimika, achana na mambo ya wanawake. Achana na kitu kinaitwa utelezi. Utateleza afu utadondoka kwenye korongo. Hatukutoi huko. Sasa sijui watoto, kuna watoto bahati mbaya. Sometime uliandaa kitu kingine. Haleluya. Jambo la tano, hakikisha unajua huyo mtoto amelelewa malezi gani. Huyo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, malezi gani amelelewa. Kuna watu hawajalelewa na wazazi wao na amepata malezi ya hovyo. Yaani leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa. Huyo atakushinda kwenye ndoa. Lakini hata pia ukijua itakusaidia namna gani utadili naye. Mtu ambaye hajaishi na wazazi wake, hajapata yale malezi ya mzazi, ni ngumu kuishi naye. Kwa sababu ni kupitia wazazi watoto tunawarithisha ule ubaba na umama, tunawarithisha ule kuwa mke, ile kuwa mme. Sasa mtoto toka amezaliwa mpaka ana muda wa kuoa au kuolewa anaishi boarding. Huyo atafua nguo. Alafu siku hizi tunavyowapenda watoto wetu tunapeka zile international ambazo kuna mashine ya kufulia. Mnakumbuka yule mdada niliona alikuwa na mhojihoji huyo kwenye mitandao, anasema ugali najua tu ingredients zake ila step sijui unapikwaje. Uwanja sijui unafagiliwaje. She don't know kwa sababu hajalelewa. Malezi ya shuleni sio malezi. Ameenda kupata elimu sio kulelewa. Ndio maana mimi nawashangaa wazazi, mtoto ana miaka 3 nampeleka boarding. You don't know what you are doing. Unatengeneza bomu. Sina mpango wa kupeleka mtoto wangu boarding mpaka amemaliza kidato cha 4. Sina huo mpango. Na ndio maana mimi kama mimi nimeamua kutofanya kazi ya kuajiriwa ili nilee watoto wangu mwenyewe. My kids should see me cooking. They should see me washing clothes. Kienda pale kwenye kamba, kamba zote 4 zimejaa. Jana siku nzima nafua mimi nguo zangu na mume wangu. I wash my husband clothes. No one washes them. Nguo za mume wangu hazifuliwi na yoyote. Watoto wangu wakiona nafua nguo, watoto wangu wa kike wakiolewa haitawasumbua kuwafulia waume zao nguo. Maana waliniona mimi mama nikifua. Asubuhi nikiamka nikienda jikoni nawapikia chakula. Kesho mwanangu wa kike akiolewa atajua how to cook. Atajua kwamba kazi ya kupika ndani ya nyumba kwa ajili ya mume ni mama. Lakini wewe mtoto usiguse. Kwanza mwanao yeye mwenyewe hajawahi kukuona hata siku moja umegusa jikoni. Mtu mmoja aliwahi kutupa mfano kwamba ameondoa wasichana wa kazi pale nyumbani ili mke wake apike, watoto wake wamuone akiwa anapika. Na siku hiyo wameondoka, mama ameingia jikoni kupika, watoto wametoka shule, wanasema, "Hey, kwani mama wewe ni dada? Mama kwani wewe dada, mbona unapika? Watoto kutoka wazaliwa hawajawahi kumwona mama anapika." Mimi napika. Na nikipika dada, hata kama ni mchicha utajua nimepika. Muulizeni Judy huyu hapo. Nikipika chai, chai naipika kweli inanyweka. Lakini wewe kila kitu tu dada. Dada, watoto wamesomea boarding huko, unajua ndo ukisasa unaharibu.
Kesho na kesho kutwa akiolewa siku mbili ameshindwa na kurudishia binti yako nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu kujua malezi ya huyo kijana unayetaka kuoana naye, amelelewa na nani? Huyo binti unayetaka umuoe amelelewa na nani? Malezi ya bibi ni tofauti na malezi ya mama. Malezi ya shangazi ni tofauti na malezi ya mama. Je, huyu mtoto huyu anayetaka nimuoe amelelewa na wazazi wake wote au amelelewa na single mother? Those are very important tips to know when it comes kwenye kujua mtu gani uhusiane naye. Hiyo ni pointi ya kwanza tu. Unatakiwa kujua mtu gani unahitaji kuhusiana naye. Na hapo chini ina vipengele vitano tumevisema pale.